Tunakulana tu kiurafiki na usiwahi kuja kwangu, ngoja hadi siku mimi na kutafuta ndio tutakuwa tuna have fun. So huyo akamuuliza, na what about nikiwa nimekumiss nifanye aje? Huyo akamwambia, ukinimiss chukua picha yangu nyonga nayo, mimi nitakuwa na kutafuta peke yangu, cause naona wewe utaniharibia ndoa, na usiwahi nipigia anytime cause mzee wangu unaweza piga time mzee wangu ako area, please. Huyo akamwambia sawa, ninakuelewa but nataka uniongeze tena na unirudilie tena cause the way huwa unanifanya na mwaga huwa na feel nimefika heaven. Excuse? Ni aje?
Poa poa.
Mko poa?
Mm.
Mi naitwa Thompson.
Aha.
Na nilikuwa na hapa hivi mtaani nikiangalia tu vacant. Sijui kama naweza pata huku one bedroom, kuna vacant mali mnaweza jua
Ulikuwa unataka one bedroom?
Welcome.
one bedroom.
Sa
Utacheki tu around.
Ya, nimetembea tembea huku, nimetoka kwa hii ghorofa sijapata, nimeambiwa hakuna. So hadi nimetembea hadi nikachoka. Sasa sijui huku mnaweza kuwa mnajua yeyote.
Labda the other side huko ndio kuna nini? Kuko na nini mingi, tu ghorofa mingi ziko ile side.
Okay.
Eh, huku tunaona huko kuja develop vile.
Oh. Na unafikiria huku vacant inaweza toka pesa ngapi?
Kama ile mbele.
Nyumba kama one bedroom
one bedroom huku.
Around 9K hapo.
9K na deposit.
Ina depend vile utaongea na mwenyewe.
Okay.
Eh.
Oh, na despite ya hiyo kuna pia ofa nilikuwa nayo.
Mhm.
Sijui kama mnaweza niruhusu niwapee tu, mnaweza nipea time yenu kidogo niwaambie.
Ofa sasa kama gani hiyo?
Gani sasa?
Tuko na kaofa ya 30,000 yenye tunapea kwa loyal couples.
Mhm.
Couples wenye wako loyal.
Mm.
And then on top of that nilikuwa bado natafuta subscribers.
Okay.
Ya, sasa sijui kama mnaweza nipatia time yenu tu tuongee, kama mnaona ile ni kamera, niko na wale watu, then sisi ni content creators.
Yes. Mm. Hakuna problem, tunaweza take part, si ndio?
Eh.
Mm.
Mnaweza nipea nafasi.
Eh.
Sasa hata nimefurahia sasa, si tukaribie tu hapa tuongee. Sasa huku mlikuwa mnaenda wapi? Tuongee tusi.
Huko tuko tu maraundi, tulikuwa tunataka kuenda tu kwa duka ingine hapa mbele.
Tuko raundi.
Oh, nyinyi kwa hivyo nyinyi wakazi hapa.
Eh, si tunakaa tu hapa hii maeria.
Tuko
Director ni wapi hapa? Niko sawa? Niko sawa hapa ama? Nirudi hivi? Kujeni tu, anaitwa director wangu. So ni assistant, acha tu direct tu atuambie venye tunasimama. Iko sawa? Haya. Mimi nimewambia naitwa Thompson.
Thompson.
Yeah.
Mi naitwa Edward na huyo anaitwa Maureen, ni wife yangu.
Edward. Wow. Wow.
Yeah.
Ah, Maureen.
Yes.
Hii ndoa yenu ni ya miaka ngapi?
Hii miaka yetu tumeshajaribu tukakaa almost 6 years.
Wait a minute.
Mm?
Miaka 6.
Mm.
Maji.
Hey! Bro, congratulations.
Ni kujaribu tu. Mm.
Siri ni nini? Siri imekuwa gani?
Kupendana. Kupendana na kuaminiana. Eh.
Junajuanga ndoa by the way ni ngumu sana upate mtu amekaa miaka mingi yote. Siku hizi na hii generation yetu naonanga ikifika miaka 2 unapata wameachana.
Mhm.
Ukifika wameshazaa tu watoto hivi wanaachana. Unafikiria shida inakuanga gani?
Unajua couples huku wametoka kwa different backgrounds.
Yeah.
Eh? Kule mi nimezaliwa si kama kule huyo amezaliwa. Sasa nikimu understand na yeye ani understand, ndio tunaweza kupush time, sababu yeye ni helper wangu.
Okay. Okay.
Yeah.
Oh. Mam, mko na watoto wangapi kwa hii ndoa yenu?
Yes. Kwa sasa tuko na watoto wawili.
Watoto wawili.
Yes.
Eish.
Lakini mi nilikuwa na wife mwingine.
Oh, ulikuwa na wife mwingine?
Akapass.
Oh, pole pole.
Kupass sasa ndio naona tuko na age difference hivyo. Lakini sasa tuko na wake wako na watoto wawili wangu na ule mwingine aliwacha watoto watatu.
Oh. Oh, so total uko na watoto watano.
Watano.
Oh.
Lakini huyu huangalia vizuri.
Okay.
Ametake part ya madhao.
Oh. Sasa najua firstborn wako kwa miaka ngapi?
Wa kwanza ni sha nini wako na sisi.
Oh, sasa ashaenda anajishikilia.
Ule watatu kwa hiyo ndoa ya kwanza ndio wako uni. Yeah.
Okay. Ah.
Lakini sasa huyu watoto wake wako primo.
Primary.
Yeah.
Ah. Unajua by the way inakuanga changamoto kubwa mwanamke kukaa na mwanaume mwenye ati bibi yake alishakufa. Nasikianga wanawake wakisema inakuanga changamoto. Juu unapata saa zingine ukimkosea anaanza kufikiria bibi yake. Mkikosana tu kidogo kwa nyumba ashaanza kusema hata bibi yangu ili angekuwa. Huwa anakuambia vitu kama hizo.
Huu naye aniambiangi cause tukikosana na yeye najuanga venye neza reaction yake, najua venye neza mcontrol ndio ile sifikirie hizi zenye zilishapita.
Oh.
Eh.
Ah. Mzee, huwa unafikiria the late wife?
Hiyo ni must. Memories ziko.
Okay.
Lakini sababu lazima mtu wa move on. Si nikachukua huyu. Na yeye amenisaidia kwa wale watoto wengine. Ndio kama sasa mimi mwanaume na niko sasa na ule aliwacha kijana moja, wasichana wawili.
Okay.
Wana need mother figure.
Yeah.
Si ndio?
True.
So huyu ana feel hiyo gap.
Okay.
Yeah.
Wow. By the way, congratulations.
Sababu kama ni shule, huyu ndio alikuwa anaenda kuwacheki boarding hivyo vyote.
Oh.
Sasa yeye ni madhao yani.
Yeah, ni kama mama yako.
Ni madhao.
Oh. Unapenda mzee wako
Yes, nampenda
sana.
sana sana sana.
Na unampenda out of 100 unampenda kiasi gani?
Out of 100, nikimpenda sana nampenda 97%.
Hiyo tatu umepeleka wapi?
Hiyo tatu sijaitupa mbali vile. Cause hiyo tatu nimeachia hadi ya watoto wake wenye niliwapata nao.
Okay.
Eh.
Wow. Hauoni changamoto kwa watoto? Unajua pia kuna kwanga na ile changamoto kama madha wa kambo kuanza kulea watoto ambaye sio wake. Wewe yako ilikuwa aje? Unajua kuna ile ingine unapata mzee anatetea sana watoto wake, hata kikosa ukimwambia mtoto wako anipe heshima, unapata mzee anamtetea anasema, oh, wewe pia uone huyu ni mtoto mdogo, mpe respect. Wewe unafikiria yako imekuwa aje?
Yangu ijakuwa hard sana cause venye niliingia kwa hiyo ndoa, baba yao aliwaambia huu mtachukua kama mama yenyu, sasa msikuwe mkimsumbua sumbua. Sasa the moment nilikuwa walikuwa wameshaambiwa hivyo, sasa niliwachukua tu kama wangu na pia hao wakanichukua kama mama yao.
Okay. Mzee, umefunza watoto wako discipline.
Discipline. Watu wangu walikuwa discipline wako. Madhao waliwa raise vizuri. So wanani respect na wana respect huyo.
Ni nini uliweza kufanya ndio? Unajua inakwanga ngumu kwa mtoto.
Sina, unajua una nini? Si ngumu, ni vile wewe utahold. Watu si watu ati hivyo. Huh? Ni vile wamekuunderstand wewe ni baba yao. Una take responsibility yao, lakini unajua siwezi kaa peke yangu.
Yeah.
Yeah. Niko lonely.
Juu kuna wengine by the way, unaona this is a real story. Ni kuna my friend ambaye bibi yake alipass, then akaoa bibi mwingine. Sasa alioa huo my friend. So alioleka ukule, then inafika time anataka kurekebisha mtoto, unapata mtoto anamwambia you are not my mom, so usijaribu kuniguza.
Hapo ndio sana nasema indiscipline. Huyo mtu hisi aja nini bring you up discipline.
Okay.
Sababu mtu huyo anafaa kujua vile nini anafaa ku consider hati ya budake.
Yeah.
Hmm?
Yeah.
Si ati huyu amekuja take over nini ati replace madhao. Ni ya pia ya wa discipline.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Na from the word go. From the word go huyu aliwateka kama watoi wake. So hata kama wata nini kubali saa hiyo hiyo, eventually inaenda pole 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 pole, unapata wamepata relation.
Pole pole tu. Wamekubaliana.
Wamekuwa sasa wana respectiana. Yeah. Because wananishare mimi.
Wow. Wow. That's good by the way. By the way, ijakuwa rahisi, kwangi rahisi. So hapa hivi tunakuanga na tu offers zenye kidogo kidogo huwa tunapeana. Kitu ya kwanza huwa tunaangalia couple kama ni loyal, then tunapeana 30,000 kwa loyal couple. Loyal couple, kukua loyal inamaanisha kama nyinyi ni waaminifu kwa ndoa. Hii ndoa yenyu Mnaiona aje? Imesimama, nyinyi wote mnaaminiana, hakuna mtu anaenda nje. Hiyo ndio inamaanisha inaitwa loyal.
Loyal.
Kitu ya pili, huwa tunakuanga na ofa mbili. Hiyo ni ofa ya kwanza. Ofa ya pili inakuanga kama hujapeleka mahari kwao, sisi kama Pasta Show tunatoanga ng'ombe 6, tunakupatia, unapeleka mahari. Juu wanasemanga bibi atukae naye miaka 20, miaka 10 na hujatoa mahari, si bibi yako, si ni kweli?
Tadanganywa tu.
Si bibi yako. So sisi huwa tuna advice. Sijui ushapeleka mahari?
Sijapeleka, lakini nilikuwa kwa hiyo mpango.
Okay.
Hadi nishamtuma kwao. Asha nini, sasa tuko kwa process ya kupanga.
Oh,
Watu tushaeleza kule kwao.
ushaikata tarehe.
Date ndio tunataka kujua.
Oh, lakini kitu ripoti mshapeana.
Tushaambiana kule nitaenda.
Okay.
Nimeinform watu wetu na yeye ameinform watu wao.
Okay.
So within maybe mwezi wa 6 7 tunaweza enda.
Okay.
Ni kuset two date.
Sunaona hata hiyo itakuwa mzuri.
Kama mwezi wa 8 hivi festivities zikianza.
Okay.
Yeah.
Sunaona hata hiyo ni mzuri, nitakuwa ni mwa surprise hata na kang'ombe.
Utakuwa umenisaidia sana.
Nitakuwa nimekusaidia at least hiyo pesa ya ng'ombe nyungenunua pale uweke kwa budget nyingine.
Na hata inaweza fanya ataongezea biashara.
Si ni kweli? Yeah. Ma'am, wewe unafanya nini kimaisha?
Mimi huwa nafulia tu watu. Saa zile mzee pia ana struggle huko nje na hustle ili tusaidie hao watoto wetu kwa maisha.
Okay. Mzee, wewe unafanya nini?
Mi ni fundi. Ni all rounder. Nitajenga mimi kazi yoyote, mi hufanya kazi za mikono. Ya, utanipata nipaka rangi, na kujua roofing, na kujenga.
Oh. Unajenga. Okay.
So tuko sawa tu.
Naona mko sawa, ndio naona hata nimemeet by then, naona nyinyi mnakaa tu loyal. Loyal couple kabisa. Juu hata naona hii 30,000, naona kama hii pesa itawasaidia, si ni kweli?
Tuko poa.
Itatusaidia sana.
Itatusaidia sana.
Yeah, hii pesa naona itawasaidia.
Unajua economy vile iko saa hii na huyu na vile inatupeleka itatusaidia.
So yeah. Unaona Ruto amefinya kila mahali.
Mbaya.
Amefinya kila mahali na saa hii ni tuna survive kwa uwezo wa Mungu.
Mbaya. Si ndio?
Si ni kweli?
One job after the other.
Yeah.
Ukipata ka hustle unaleta zote huko.
Unakimbilia. Ndio hiyo.
Unaona?
Bora watoto wasilale njaa.
Bora kukudini, tumeshikanisha huyu akifua tunashikanisha, maybe ananiongezea, tunalipa nyumba.
Yeah. Yeah.
Na watoto pia wasome.
Watoto nao wanasoma.
Kweli kabisa. So hata naona hapa hivi, mi naona by the way, mi naona tu hii pesa nyinyi ndio mnaenda nayo. Kenye tutafanya tu, utanisaidia simu yako, na wewe nisaidie yako, tupitie pale messages. Nikiona hauna mpango wa kando na wewe pia una mpango wa kando, na kupea hiyo pesa. Lakini nikipata mmoja wenyu ako nayo hiyo pesa hakuna. Mko sawa?
Uko ready?
Hebu acha nikupee hii yangu.
Hiyo pesa ni pesa mzuri sana, naona inaweza wasaidia by the way.
Ndio hiyo yangu.
Nitolee tu password. Mzee nisaidie yako.
Sorry, ni zenyu.
Ndio hiyo. Asante. Okay. Acha nianze na huyu mzee. So mzee, umesema mahari, mpango ya mahari ushapanga.
Nishaiwa inform.
Okay.
Lakini sasa ni kujipanga tu.
Ni kujipanga uende. Wow. WhatsApp yako iko wapi? Naona umeficha WhatsApp. WhatsApp yako, oh, hata ndio nimeiona.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Ulisema unaitwa nani? Nikumbushe jina tena.
Edward.
Edward. So guys, hapa tuko na kina Edward. Oh, hata naona hapo ulikuwa umeitiwa kazi. Ambaye Edward, kesho rauka mapema upige hii kazi.
Hizo ndio. Siku hizi huwezi kaa bila survive bila simu.
Kadada.
Kwanza si watu wa nini? Wa mijengo.
Huwa sijui Kikuyu, lakini hapa naona umeandika na Kikuyu, lakini venye naielewa, naona umeambia hapa babako ti una plan kwenda Kupeleka ruracio. Babaka akakwambia hii Kikuyu.
Ameirudisha, amesema nikijipanga niwaambie.
Oh, ndiye ameandika hapa na Kikuyu.
Na Kikuyu.
Oh.
Lakini huyu ni Mjaka.
Oh, huyu ni Mjaka? Huyu hata nimesikia ni huko kwetu.
Lakini ukimcheki anakaa Msapere.
Huyu hata nilimsikia kitambo ni huko kwetu. Ah, yani ushaenda hadi home ukakuwa na meeting.
Si ndio? Mabradha zake wananijua.
Juu naona hata hapa kwenu, si naona hizi ni za kwenu.
Picha.
Ah.
Hata huku tulikuwa Ocha kwetu.
Oh.
Madhe yuko Ocha.
Oh, huyu ndio mzae.
Huyu ndio mzae. Na huyo madha.
Okay. Mimi nakuombea bro succeed. Na mimi nitakuofea, naomba tu. Mimi nitaofa ng'ombe 6.
Sawa sawa.
Na msikose kutuita.
Nitakuwa very nini happy. Si mtanipeleka by the way.
Mimi mkiniita tutaenda.
Mtanipeleka, nikiwaita si mtanipeleka.
Exactly. Tutakuja na kamera zetu na watu wangu tuende. Si ni kweli?
Sawa sawa.
Yeah. Mahari siku hizi naona watu mbona watu sasa wanakimbilia kupeleka mahari hivi?
Hauwezi kana mtoto wenyewe hivyo kama mbuzi.
Okay.
Unajua akadedi akiwa kwa mikono yako unaweza nyang'anywa hadi.
By the way ni ukweli.
Na alafu unaweza ambiwa na kama nyinyi muwezi kubali ni mzike.
Hiyo nayo ni ukweli.
Si mtamrudisha kwenyu?
Yeye anachukuliwa na arudishwa kwao.
Sisi Wasapere na sisi hatunanga, unajua Kikuyu nao culture yao si that deep. Wamewacha vitu. Sasa kwetu ni wewe ujipange upeleke
Vitu.
Lakini wa kwetu ni expensive.
Kwa nini? Wanaweza kuwa expensive kushinda wa kwetu.
That's why unapata ati sasa mbuzi sita, hizo nini ng'ombe sita. Wa kwetu umeolewa miaka yote. Utaenda na utaenda na utaenda.
Na si mahari inapelekwanga mara moja.
Kwetu si hivyo.
Ni kupeleka after kupeleka.
Hiyo si sasa mnakuja udhoni na mean. Hiyo jina udhoni na stand for wale ni wadhoni.
Wadhoni.
Sasa tumekuwa in-laws. Umeona?
Hiyo pia unapeleka.
Kwa hivyo ni kama ni marihadi kwa community yenu.
Ndio maana uliamua kukimbia huku kwetu.
Si ndio?
Hey.
Wale.
Ule bibi wa kwanza pia ulimtolea mahari?
Huyo nilikuwa nimenini partly, lakini sasa kudedi.
Oh, pia huyo alikuwa Mkikuyu.
Okay, udhonige kwa Kikuyu aishangi. So iko aimalishi ni uenda naomba ruhusa.
Oh.
Huyo akishanipeleka kama kwetu, nampeleka kwao, ninapatiwa niende na yeye na nitapeleka kitu.
Okay.
So lakini eventually lazima nitakuwa na Hadi madhi yangu sahii juzi ndio mzee madhangu ako 74.
Oh. Utakuwa unarudi.
Juzi ndio alimaliziwa kufanyiwa udhoni.
Like serious.
Ako 74.
Kwani hiyo dhoni
Na walioana kwa church 1981.
1981.
81. Kwa hivyo ujue mimi nilikuwa mdogo.
Yeah, hata ilipata kama bado mimi ni spams.
Mdogo. Yeah. Sasa hivyo ndio nakwambia.
Hey.
Na sasa juzi ndio amemaliziwa kutolewa.
Eh.
Sasa hawezi pigwa rudi kwao.
Ah. Hey, hey.
Ina take century.
Hiyo yenyu ni hatari.
Ina take century.
Hiyo yenyu ni hatari. Mimi najuanga yetu ndio unaona venye Prince Indah aliweka yake.
Wale ni watu wako na do bana. Hata sisi ni vile unajua kuna vitu zingine tu hufungia ni mawife zetu, unaona?
Anaona ana
Sababu kama saa hii si ako na sister, maybe anataka kuolewa, ule ako nyuma yake. Na yeye sijampelekea mahari.
Okay.
So unaona kwetu kwingine kama sisi unafaa utolewe wa kwanza.
Huyu wa kwanza. By the way nini nakuanga hivyo ndio ufungulia hao wengine.
Hadi unapata mademu wengine wako independent na maybe wameanza business wakakuwa wakikadupoa. Yeye huenda anajinunu najibai. Hata gojea ati yule sister yake nini ndio afungulia wengine wado.
Wadogo. By the way simu yako sioni ikiwa na mambo mingi. Naona tu ni mambo na kazi. Kiongea ongea tu.
Hizi nanga mipango ya kando huko.
Hiyo sioni ikiwa na mambo mingi. Ama unashuki simu nikuonyeshe?
Hebu nionyeshe nione.
Acha aone, acha aone. Unajua naona kama hapo. Acha turudi WhatsApp.
Mimi hata sifichangi, inakuanga tu hapo nikiingia kwa nyumba.
Kama hapo anaongelea tu mambo na Hiyo mambo ya job.
Job.
Hapa ndio wako kwa hii ni group ya hiyo sisi tunaita nyombo. Si ndio?
Mm.
Unaona? Naona hizo zingine hakuna kitu. So unaona?
Nimeona.
Mzee wako ako very loyal. Niweke tena password. We. Unajua acha nikae position yote ndio niangalie vizuri. Wewe umesave bwanako aje?
Mimi Bwana Johnson.
Umemsave Johnson.
Mm.
Na huyu mwenye umesave hapa my love ni nani?
Ah, hapo kuna my love kweli?
Hebu.
Ndio nimeandika, unaona nimesearch hapa the word.
Na hiyo si namba yangu.
Unaona nimesearch hapa juu the word my love. Unaona imekuja hapa.
Hiyo si namba, ni my love gani hiyo?
Alafu iko blocked.
Hmm?
Ama ni X.
Hakuna my love kwa hiyo simu. Iko wapi hiyo my love yenye unasema?
Na hii na iko blocked.
Hakuna.
Hii ni kazi gani?
Na unajua haina messages.
Hakuna my love hapo.
Imeandikwa tu my love na ina message. Kuna message uli delete?
Hapana.
Ongea ukweli man.
Hakuna message nilidelete hapo.
Kuna kitu tunakuanga nayo inaitwa anti delete.
Mhm.
Huwa ina retain message zote, ni sawa? Unaona by the way imeandikwa my love. Nimesearch tu hapa kwa WhatsApp, lakini ukiangalia hapa details unaona inakuonyesha iko this number is blocked.
Mm.
Unaona?
Mm. Na si namba yangu.
Kama ni X.
Kwani ni
Kama ni X sema tu ni X. Juu
Hapana, mi siwezi kuwa na ex kulingana na miaka yenye nimeshakaa na yeye.
na mbona my love inakuja kwa phone yako?
Hakuna
Na si namba yangu.
alafu iko blocked.
hizo tu ni vitu za Safaricom.
Hakuna.
Safaricom una save my love.
Hapana, wewe ndio umeona vibaya.
Mzee si mimi sijui kusoma.
Si ndio hii, ndio hii.
Acha tu retrieve messages ndio tuone.
Hmm?
Ongea tu ukweli kama hivi vitu ziko.
Kama unani play
Haya.
Mimi siwezi danganya.
Niweke hapa anti delete.
Hapana.
Acha niweke, simama tu hapo nakuja. Acha niweke hapa anti delete, let hizi message. I don't know. Imeandikwa my love na waka block. Eka hapo anti delete. Kuna kitu mam. Unajua by the way ukiongea ukweli at least naweza hurumia niwaambie basi acha nichukue niwape 15,000 sasa nisiwape 30.
Mimi siwezi kadanganya. Kulingana na miaka yenye nimeshakaa na huyu Johnson, siwezi danganya hata kidogo.
Na hiyo the word my love no kai block ni gani?
Wewe ndio umeona vibaya.
ama ni nini?
Mzee umeona?
Huyu kijana
Mimi nimeona. Eh? Sasa lazima uni explain hivi, uniambie hii ni love gani?
hakuna hapo. Huyu kijana anataka tu kunigonganisha na wewe.
Unajua nilikuwa kwenyu.
Eh?
Nimekupeleka hadi home.
Huyu kijana anataka tu kunigonganisha na wewe ili usipeleke mahari kwetu.
Hmm? Wazazi wako sasa. Eh? Nitawa explain ya nini?
Huyu kijana tu.
Enda uongee na madhi yako kwa sababu sasa nimeanza kukushuku.
Hakuna venye nitaongea na yeye.
Na mimi ni kuenda naenda.
Acha kidogo. Acha kidogo, acha message kuje.
Hmm?
Si amekataa, acha tuone message zote kuna kitu li delete hapo.
Hakuna kitu yenye nilidelete. Hata ukibaka hapa utapata. Jua hakuna kenye nilidelete.
Kuja nikwambie kitu. Unajua ni mzuri tu ongee ukweli. At least hii ndoa yako ikuwe saved. Kama kuna kitu ambia tu mzee wake wenyewe, huo my love alikuwa hivi na hivi. Kuliko kukata ukweli. Juu ukweli utajitokeza.
Sasa nitakubali kitu yenye si ukweli, surely.
Mimi sijai mshuku.
Si ukweli.
Lakini sasa wewe ndio unafanya nianze kumshuku.
Ushaeka? Haya, acha nilete simu.
Hiyo my love.
Hapana, huyu kijana anataka tu kunigonganisha na wewe.
My love is supposed to be my name.
Anataka tu kunigonganisha na wewe.
Kuna message inaweza
Haya, tunaona hizi message zote alikuwa amedelete, ndio hizi zimerudi.
anaweza kuwa zimejiandika.
Unaona hizi message zote?
Huyu kijana ndo ananigonganisha.
Zimejiandika hizi message.
Hizi message ndio hizi.
Ananigonganisha hapa. Si unaona hata hakuna kitu hapa.
Hizi ni nini?
Hii lazima uta explain.
Hizi ni nini?
Nasikia.
Hakuna kenye nita explain hapa.
Na kwanza unaenda kupigia madhe yako simu kwanza ndio niwaambie sikuji.
Sasa utamwambia kitu yenye si ukweli.
Kwanza utafute kujua vizuri nini na happen.
Kuja tuonge, kuja men's conference.
Ha?
Si amekataa kuongea ukweli. Nataka tu nikuonyeshe wiki vitu hapo. Msiseme ati yo ni mimi nimeharibu ndoa. Unaona hapa anasema aje? Hey, fungua gate, fungua gate, niko hapa chini. Huyo akamwambia, umekuja kufanya nini? Mimi sikutaki tena. Kumbuka kenye tulifanya ilikuwa intentional.
Oh, no.
In fact, mimi sahii nataka kuwa married, nataka kusettle. Huyo akamwambia, huyu my love akamjibu akamwambia, usikuwe hivyo, kwani sahii ndo unajua unataka kuwa married? Hizo time zote zenye tulikuwa tuna have fun pamoja tukikulana, huku unajua uko married, ni nini sasa unataka kuninyima kinembe? Huyo akamwambia, we shida yako huwa hautosheki, uko na mazoea ya kila siku, kuna siku utakuja hata kama mzee wangu wako na utaniharibia ndoa. Huyo akamjibu akamwambia, mimi siwezi juu mimi ni mjanja, najua hizi masaa hayuko, wewe fungua gate tuongee. Akaya. Sasa unaona alifungua hiyo siku, so hii ni message after that day. Akamwambia, hey, imagine siku huwa nafikiria unaweza kuwa imagine siku think unaweza come deep sana hivyo. Huwa akamjibu akamwambia, kwani ulikuwa unafikiria aje? In fact mimi nili enjoy sana, na kuanzia leo nataka uwe wangu wa milele. Huyo akamwambia, hiyo ni kitu haiwezekani, kumbuka tunakulana tu kiurafiki, na usiwahi kuja kwangu, ngoja hadi siku mimi na kutafuta ndio tutakuwa tuna have fun. So huyo akamuuliza, na what about nikiwa nimekumiss nifanye aje? Huyo akamwambia, ukinimiss chukua picha yangu nyonga nayo, mimi nitakuwa na kutafuta peke yangu, cause naona wewe utaniharibia ndoa, na usiwahi nipigia anytime cause mzee wangu unaweza piga time mzee wangu ako area, please. Huyo akamwambia sawa, ninakuelewa, but nataka uniongeze tena na unirudilie tena, cause the way huwa unanifanya na mwaga, huwa na feel nimefika heaven.
Jesus Christ. Kwa hivyo hii ni kitu ina happen beyond my back. Huh?
Alikuwa anakataa
Masi, hii ni maneno gani sasa naambiwa?
Hakuna. Mimi
Na hii message hii kuchat ni nani mnachatingi naye?
unaona ule rafiki yangu mwenye anakujanga hapa ndo jana alinisaidia na aliniomba simu nikamsaidia nayo. Maybe ni yeye ndo alikuwa na chat, lakini mimi na yeye siwezi kukudanganya for real.
Simu ni kitu personal. Hii simu saa mimi naweza kupatia mtu yeyote.
kidogo tu mzae. Sasa umekubali alikuwa na chat na alikuwa anakataa. Si alikuwa anasema alafu mbona uka delete message?
Chat.
Ni rafiki yangu ndo alidelete juu yeye ndo alikuwa ameniomba simu. Sasa mimi sikuwa najua kitu yoyote.
Sasa mtu simu ni personal. Hiyo si excuse. Hiyo si excuse. Mimi najua hii ni kuchat mnachat na hiyo maneno ishi. Lazima nitafuata, nitataka kujua ukweli. Na kitu ya kwanza sasa inaenda nipigie madhe yako.
Sasa utampigia aje?
Nimwambie sitaenda huko. Nasikia?
Utampigia aje na tayari nimeshakwambia vizuri, si mimi ndio nilikuwa na chat. Venye unaweza saidia tu rafiki yako na simu. Sasa yeye ndo alichat akadelete some messages.
Lazima nitapata ukweli. Na huyo rafiki yako ule ni umpata huko kwangu.
Si ni huyo msichana mwenye anakujanga kila siku. Mimi siwezi kukudanganya.
Huyo ndio naenda kutafuta.
Hata mzee unajua huyu ni kama ukweli gani ndio hii.
Lazima tutafuata hiyo ukweli.
Unajua anakupima.
Si ndio sasa unasikia sasa ana blame ule mwingine.
Unaona? Huwa wanakulana. Unaona?
Sasa unaona yeye ndo alitumia hiyo simu yangu.
Unaona huwa wanakulana.
Sasa unaona ananiangusha kwa ngori.
Na mimi nakwambia simu ni Private. Haufai kusaidia watu na simu.
Sasa unajua huo ni rafiki yangu ule damu hadi anakujanga hapo.
Siliona sasa wewe si ni wewe ngori amewachia.
Hebu one message. Ati imagine sikujua unaweza kuwa hivyo tena poor in bed. Kwani what happened?
Guy.
Juu haukwangi hivyo, ulikuwa umeshaenda ukacheat na huko ukakulana na huko ndo ukanikujia. Huo lava kamjia akamwambia hapana, ni venye nilikuwa na stress zangu tu na ulinipata kama siko on mood, so lazima tu ninge perform venye naweza. Huyo akamwambia today you are so pathetic in bed.
Jesus Christ. Wacha nifanye hivi. Wewe nitakupata kwa nyumba. Na ni need some explanation. Hii kitu haijaisha.
Unarudi naye kwa nyumba, shika.
Wewe narudi mimi so kuna pali tunapita naye hapa. Sawa sawa.
Sawa.
Nakupata home.
Lakini ukae ukijua si mimi ni ule rafiki yangu.
Nafuata hiyo story. Hiyo story lazima nifuate. Niende nijue niko sure.
Juu hata
Siwezi kaa kama na kuna nini?
Juu hata saizi ukitoka, so unaniachanga nao watoi na mimi siwezi fanya kitu kama hiyo, na najua vizuri ushapanga kuenda home.
Na kushuku. Lakini the fact is hiyo message iko kwa simu yako. Si ya huyo dem.
Tayari nimekuambia vizuri, hii simu aliomba na huyo rafiki yangu pia anakujanga hapa home daily.
Mbona upeani simu yako? Hiyo ni uongo.
Ndio.
Hiyo ni uongo.
Simu ni kitu personal.
Hiyo ni uongo. Hakuna kupeana simu alipeana.
Sasa hii ukipata hapa nini simu ya mademu hapa. Message za mademu
Mimi venye tu rafiki sasa nisaidie na simu, eh?
utafikiria tuna chat nini? Na hii story kwanza umemsave lava.
Hautajua kenye anafanya ndani. Si mimi ndo nimemsave venye alichukua line yake akaingiza ndani ya simu yangu, hiyo jina ikabakia hapo.
Na mbona ilikuwa blocked? Mbona imeblock?
Ni yeye mwenyewe ndo aliblock, eh?
Mbona iko blocked?
Ndio nisifanye nini, nisipige.
Sasa hapo ndio sasa kukushuku.
Mzee huyu ako na ukora mingi huyu.
Wewe rudi kwa nyumba. Wacha niende hivi. Mimi nikirudi nataka a good explanation ya hii story. Na ukuje na hadi huyo dem.
Sasa mimi nitakuexplainia aje?
Wewe unasema. Unajua watu ama dem ndio waharibu nini? Relations za watu.
Mi siwezi tamani kuharibu hii ndoa 'cause tumetoka mbali sana ama wewe uone.
Mimi nikitoka hivi wamejaa kwangu. Najua, lakini sasa angalia ni kelele. Mimi ni kupeleka vibaya.
Hapana, lakini pia mimi siwezi jaribu kufanya nini, na siwezi tamani pia niharibu ndoa.
Mimi kupeleka mbaya. Ama siko poa kwa bed.
Hapana, na pia mi siwezi jaribu kuharibu ndoa.
Rudi home.
Lakini ang'o mitimo ne kamano? Unajua mimi najua ukweli.
Hapana, si ati hivyo. Nimemwambia vizuri, nilisaidia.
Wacha adier, wacha adier, dong mano in. Ok anang'ise.
Ah ah. Onge kaka tiende ang' nawach adier, hakuna.
Lakini ning'e adier ni en in mitimo kamano dong.
Hapana.
Icheat dong.
Ah ah.
Haya. Enda home. Director, cut your video.